Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu tena katika wakati mwingine huu, ikiwa ni siku ya pili ya maombi au mfululizo wa maombi kila mwanzo wa mwezi. Umekuwa ni utamaduni wetu kuwa na maombi kila mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya siku nyingine hii ambayo Bwana umetupa. Tumekuja mbele zako Bwana kwa ajili ya kusemezana nawe kama wewe unavyosema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Nasi tumekusudia leo siku ya pili ya maombi ya mwanzo wa mwezi huu wa 10. Tunalo jambo la kuja kusemezana nawe, maana we si Mungu uliye mbali, bali ni Mungu uliye karibu. Tunasadiki na kuamini ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi, utatuwezesha na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako, nukuu wako na uweza wako na wingu lako Bwana likatufunike wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi hiki, na hata watu wanaotufuatilia Bwana, wingu lako Bwana likawafunike, na uweza wako Mungu mtakatifu ukasafiri pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunajiambataniza mbele zako, tunaomba uweza wako na ukuu wako ukatusaidie na kutufunika tangu mwanzo hata sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nami ninaomba nikiamini, amen. Naam, karibu ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki pendwa, na leo ikiwa ni siku ya pili, tulikuwa tuna maombi hapo siku ya jana, na leo ni sehemu ya mwendelezo. Kuna neno ambalo Bwana amekuwa ametusemesha juu ya mwezi huu wa 10, na jana tulianza tukasema kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa kurejesha vyote vilivyochukuliwa, kurejesha vyote vilivyochukuliwa. I mean, to recover all that carried away. Kila kitu ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yetu, yamkini ilikuwa ni kazi, yamkini ilikuwa ni watoto, yamkini ni mume au ni mke au ni mchumba au ni masomo au ni biashara au ni fedha. Kila kitu ambacho ulikuwa unakimiliki lakini kimechukuliwa, basi Mungu amekusudia mwezi huu wa 10 kukirejesha katika himaya yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jana tuliweza kusoma maandiko, tukamsoma kwa habari ya Daudi jinsi alivyoweza kwenda kurejesha mali walizokuwa nazo wake pamoja na watoto ambao walichukuliwa na Waamaleki. Kwa hiyo leo ikiwa kama ni siku ya pili, tunakusudia tena kwenda mbele za Mungu na kuweza kumsihi kwamba aendelee kurejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaingia kwenye maombi, ninalo neno dogo la kuweza kusema. Tunaposikia kwa habari ya kwamba kurejesha, au kwa nini tunasema kurejesha? Kurejesha inabeba tafsiri ya dhana ya kwamba kuna kitu kilikuwapo mahali fulani, lakini sasa hivi hakipo tena. Kuna kitu kilikuwapo mahali fulani, lakini sasa hivi hakipo tena. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kurejesha kila kitu ambacho kilikuwapo mwanzo, lakini sasa hivi hakiko kwenye nafasi yake tena. Kuna baraka ambayo Mungu alikupa kwenye maisha yako, lakini sasa hivi hiyo baraka hauioni. Yamkini ulikuwa na moyo wa ibada, ulikuwa unaomba vizuri, ulikuwa unakwenda ibadani, ulikuwa unaimba praise team, lakini ghafla tu umejikuta umeacha. Kwa unaweza ukajiuliza ni nini? Kumbe adui ameiba ile karama yako, ameiba ile huduma yako. Unajikuta hata kama unaimba hauimbi kama ulivyokuwa ukimwimbia mwanzo. Kuna wengine sasa imefika mahali wanaimba kama wanaimbia binadamu, lakini wanajisahau kama wanapaswa kumwimbia Mungu au wanapaswa kumwomba Mungu. Kwa hiyo tunataka kurejesha ile spirit, ile roho ya kwanza ambayo Bwana aliwapa watu wake. Ilikuwa kama sehemu ya zawadi, ama niseme ni gift, karama ambayo Mungu alikuwa amekupa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunataka kuvirejesha. Hiyo ni katika upande wa huduma na vitu vingine. Lakini pia kuna watu ambao unaweza ukawa unasumbuka kila ukipata mimba inaharibika au upati kabisa. Kwa hiyo Bwana anakwenda kurejesha uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona katika Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana.
Yeye alikuwa amefungwa tumbo lake na Mungu, lakini baada ya kumlilia Mungu uzao wake ulirejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie ndani ya mwezi wa 10 uwe na hakika ya kwamba Bwana atakwenda kurejesha kila kitu ambacho kwako kilifunga au kiliibiwa ama kilipotea, kitarejeshwa katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amekusudia kulitekeleza hilo ndani ya mwezi huu wa 10. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wana kazi, walikuwa wana biashara, wanaona sasa hivi mambo hayaendi, mambo yamebadilika. Wanaona kama wanataabika. Wengine sasa hivi imekuwa maisha yao ni vilio, maisha yao, biashara zao imekuwa ni hasara. Kuna watu mpaka wanakata tamaa, kwa nini nimemzaa huyu mtoto au kwa nini nafanya biashara namna hii? Lakini nataka nikuhakikishie kwamba mwezi wa 10 Mungu amekukumbuka na anakwenda kurejesha kila kitu ambacho kilichokuwa kimechukuliwa au kilichokuwa kimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema kwa habari ya kurejeshwa, kuna vitu hivi ambavyo tunazungumza kwamba vimechukuliwa. Anayechukua mara nyingi ni adui, na ana njia zake nyingi ambazo anazitumia kuweza kuchukua baraka ama kitu kwa mteule au kwa mtoto wa Mungu. Kuna mtu anaweza akachukuliwa baraka yake kwa njia ya ndoto. Kuna njia nyingine ya ushirikina, kuna njia ya hewa, kuna njia ya mapepo, kuna njia ya vyakula, kuna njia ya kutegeshewa madawa. Yaani vyote hivyo vinaweza kusababisha kile kitu ambacho unafanya kinakuwa hakina yani hakipo. Unakuta kuna wengine wanafanya biashara hawapati chochote, kumbe ile baraka yao ya uuzaji au wateja unakuta wameshachukuliwa. Lakini Bwana anakusudia kurejesha wateja katika duka lako. Bwana anakusudia kuleta mrejesho mpya kwenye maisha yako. Kama ulikuwa na mipango ya kumuoa huyo binti, Bwana atakupa neema ya kuweza kuoa katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa na mpango wa kujenga, kama ulikuwa na mpango wa kufungua kitu fulani au kuanza huduma, Bwana anakwenda kuirejesha. Kuna watu wamekuwa na mawazo mbalimbali, wanatamani kufanya vitu fulani, lakini inapofika ule wakati wanashindwa kutekeleza. Kwa nini? Kumbe adui anaiba ule uwezo wa kufanya yale mambo. Lakini mwezi huu wa 10 Bwana ametuahidi ya kwamba anakwenda kurejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kusoma tu neno la ufupi. Tutakwenda kusoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, sura ya 7 mstari ule wa 3 na wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata kufa? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata habari ya watu wenye ukoma wanne ambao walikuwa wamekaa kwenye lango la mji baada ya nchi yao au mji wao kuvamiwa na kuchukuliwa kila kitu ikiwemo chakula na kila kitu. Lakini walikaa wakatafakari katika lango la mji, wakasemezana, kwa nini tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa 4 anasema, tukisema tukiingia katika mjini na mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Bwana asifiwe. Taruka nitakwenda mstari wa 6. Anasema, kwa maana Bwana amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti, wafalme wa Misri, waje wapigane nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakutana na habari ya watu wenye ukoma wanne ambao waliona wakikaa kwenye mji wao wanaweza kufa njaa, wakasema ni bora twende kwenye hiyo kambi ya Washami, tuwafuate huko huko. Wakituua sawa, wakituacha tuishi sawa, lakini Bwana alikuwa pamoja na hao watu wenye ukoma wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati hawa watu wanaanza safari, wakati ule wa usiku wanakwenda kwenye huu mji ambao walikuwepo hawa Washami, Bwana aliwasikilizisha wale Washami, maana ndio walikuwa watesi wao. Bwana aliwasikilizisha wale Washami. Wale Washami katika kambi yao walikuwa wanasikia vishindo vya farasi, walikuwa wanasikia vishindo vya jeshi kubwa. Ni nini ambacho kilikuwa kinatokea? Ni Bwana aliwasikilizisha. Kilichotokea ni nini? Wale Washami wakakimbia, wakaiacha kambi yao, wakaacha mahema yao, wakaacha dhahabu, wakaacha mali, wakaacha farasi, kila kitu wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la mwezi huu nataka nikwambie, Bwana anakusudia kuwasikilizisha adui zako vishindo vya jeshi, vishindo vya farasi, watakukimbia na utakwenda kukomboa kila kitu ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yako. Leo ikiwa kama ni siku ya pili, tunakusudia kuomba kwa habari ya kuharibu kambi na maficho ya adui, kwa sababu chochote ambacho kinaibiwa adui huwa anakwenda na kuhifadhi katika himaya yake. Kwa hiyo leo tutakwenda kumwambia Bwana, tuko tayari kuharibu kambi na maficho ya maadui walioteka nyara vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo litakuwa ni ombi la kwanza, lakini ombi la pili ni kurudisha mali, baraka na vilivyoibiwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hawa wenye ukoma wanne walichukua hatua ya imani, wakasema bora twende, tukifa sawa, tukiishi sawa. Kwa walipokuwa wanakwenda bareto stavia karande rebosaka, walipokuwa wakitembea rendo kori ya masaka, walipokuwa wakijongea wakikaribia ile kambi ya Washami, Bwana aliwasikilizisha adui zao. Bwana aliwasikilizisha wale Washami. Hawakusikia hatua, bali walisikia vishindo vya farasi, walisikia vishindo vya majeshi ya kwamba yanakuja, wakajawa na hofu, wakaondoka, wakaanza kukimbia, wakaacha mali zao. Vile walivyokuwa wameviteka wameviiba, wakaanza kuviacha. Vyakula waliviacha, maana walijua ya kwamba kinachokuja kuwatokea ni kifo. Na mimi nataka nikwambie leo, ikiwa ni siku ya pili, tunawaendea adui zetu reto vazaka rabakori ya masaka. Utakapoanza kuchukua hatua ya imani ya kuanza kuomba pamoja na mimi, Bwana ataanza kuwasikilizisha adui zako vishindo vya farasi rekapasarabakoria. Wale wachawi wataanza kusikia vishindo vya jeshi la Bwana vikiwaendea. Kumbe ni wewe mtu wa Mungu, rekazande rebokori ya masaka. Nataka uchukue hatua ya imani, nataka uchukue hatua ya imani kama hawa watu wenye ukoma wanne ambao walisema tuko tayari. Mimi siko tayari kufilisika katika hali hii. Kama unataka kutoka kwenye hasara ya hiyo biashara, kama unataka amani ya familia irudi, mume wako arejee tena, mke wako arejee tena, mchumba wako aanze uanze kumwelewa tena, masomo yako yaanze kufanya, uanze kufanya vizuri tena. Anza kuchukua hatua hii ya imani. Tunataka kuzifuata zile kambi za maadui ambazo wameficha zile baraka zetu, wameficha zile karama, wameficha kazi, wameficha afya, wameficha vizazi, wameficha watoto, katika jina la Yesu Kristo. Mazakarabastovia rekomandira basaka. Leo tunakwenda kumwambia Bwana, tunataka kuharibu kila kambi na maficho, kwa sababu tusipoharibu hizi kambi na maficho, tuwe na hakika ya kwamba tunaweza kawa ni sababu kwa wengine nao wakaibiwa vitu vyao vikaja vikatunzwa pale. Ina maana ukiharibu kambi ile, umeharibu utawala wao. Na sisi leo nataka tuwakimbize. Bwana aende akawasikilizishe vishindo vya jeshi katika jina la Yesu Kristo. Utakapoanza kunyanyua kinywa chako kuomba, Bwana atawasikilizisha adui zako. Yule mchawi ataanza kusikia moto kwenye masikio yake, radevastavia. Lile pepo litaanza kusikia moto ndani mwako, kama lilikufunga kwa magonjwa, leo rikozani likazaya bakosa rendo kosi ya makata, Bwana atakwenda kusikilizisha moto kwenye mwili wako. Hilo pepo litakuachia, huo uchawi utakuachia, hicho kifungo kitakuachia, zile dawa walizozimimina mbele ya duka lako au mbele kwenye kiti chako au mahali popote kwenye nyumba yako, leo kuna moto unapita hapo, kuna jeshi la Bwana litapita hapo kusafisha rekavande bostovia, na adui zako wote wataanza kukimbia. Saa chache kuanzia sasa, adui zako wataanza kukimbia katika jina la Yesu Kristo, kama vile Washami walivyokimbia wakaacha kila kitu. Nasi leo tutakapoanza Kuomba saa hii, muda mchache tu kutokea sasa, Bwana atakwenda kuwakimbiza adui zako. Twende mbele za Mungu sasa hivi, tukawakimbize, tukaivamie, tukaharibu kila kambi ya adui zako ambayo wameitumia kwamba kila baraka unaoipata wanachukua wanaweka. Yaani kikubwa lengo la adui ni kutaka kukuona ukiteseka, lakini lengo la Mungu ni kutaka kuona ukifanikiwa. Na ndio maana ukisoma katika Yohana 3:1 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Kusudi la Mungu ni kutaka ufanikiwe kwenye kazi, ufanikiwe kwenye familia, ufanikiwe areko vasai, kwenye masomo ufanikiwe, kwenye kila kitu ufanikiwe. Lakini adui lengo lake ni kuvuruga. Sisi hilo hatujali, bali leo tunajivika nguvu mpya, leo tunajitia nguvu katika Bwana, tunaiendea ile kambi ya maadui, tunakwenda kusambaratisha kila jambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende mbele za Mungu saa hii, twende tukamwambie Bwana tunakwenda kuharibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mtakatifu, wewe ambaye unatutia nguvu, wewe ambaye unatuwezesha, wewe ambaye unatupaa kushinda, wewe ambaye unatufanya kuwa washindi, wewe ambaye haujatuacha bali umetushika mkono wako wa kuume, tunakuja mbele zako e Bwana siku hii ya leo, tunaomba Mungu uambatane pamoja nasi, maana wewe ni jemedari wa vita. Wakati huu tunapokwenda kuangusha au kuharibu kila kambi na maficho ya maadui walioteka nyara vitu vyetu, tunaomba Bwana utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama ulivyoweza kumshindia Daudi akawashinda watesi wake, nasi Bwana tunakuja kwa ajili ya kuwashinda watesi wetu, wale walioiba kazi, wale waliotuletea uchawi, wale waliotuletea maagano kupitia ndoto, wale walioiba vitu vyetu kupitia ndoto, wale walioiba vitu vyetu kupitia uganga, wale walioiba vitu vyetu kupitia kututumia mapepo na majini. Rande saka raba koria. Bwana, tunavamia kambi zao mahali ambako wanafanya kwenye vilinge vya wachawi. Leo tunavamia na kuharibu kwenye madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunaharibu kila kambi, tunaharibu kila kambi saa hii Bwana, tunapochukua hatua ya imani ratevakazetamaro rekazatarabaketa rondo ribostovia karata manekezo vikarabastovi rakarabakori mosaya manerebosikarabakoria rakapatarabasaka rinerebosikarabakoriya rikamanерebosia rabasakarabakoria katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kambi ambayo imetumika kuficha baraka yangu ninaijia kwa jina la Bwana. Kila kambi iliyotumika kuficha baraka yangu au kuweka au kuteka baraka yangu ninaijia kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haraka rabakeria, kambi inayohusika kuficha biashara yangu ninaijia kwa jina la Yesu. Kambi inayohusika kuficha familia yangu, amani katika familia, upendo katika familia, inaijia kwa jina la Yesu, inaijia kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Father, I pray to you right now. Marobastovika rekazana rabakoria maseke rindo rabastovia karanda masoki ribosaka rekezata rabakoria masaka, kila kambi iliyofunga maisha yako rendo sika rabakaria, tunaiendea kwa jina la Yesu, tunaiendea kwa jina la Bwana, tunaiendea kwa jina la Bwana, tunaiendea kwa jina la Bwana. Kila adui aliyejificha mahali popote tunamwendea kwa jina la Bwana, in the mighty name of Jesus. Rakezavakoriaba randokoriebosaya karanastovika rekezatarabakoria manerekos radokoria basaka rekezanarabakaria maseke, kila kambi tunaishambulia kwa moto rikazatarabakaria kwa moto wa Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus, kwa moto, kwa moto, in the mighty name of Jesus. Rekazata rabakaria, kila walinzi waliokaa kwenye mageti ya hizo kambi ako yani sakaraba sovia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jeshi la Bwana linaingia kwenye kila kambi kwa jina la Yesu. Rikazatarabakoria randasakarabakarie rekezeterebosika, kila mahali walikojificha adui zetu, randovakai rendozikarabasota manekezirabako ritabasoribustavi rakezambalabakoria rekasavakoribo rindasatarabakaria rekezatarabakande rindoziakaba rendosikarabakoriya ratozitarabakari ramamamama rokozia makori randa sakarabakari rekesitarabako, katika jina la Yesu tunaingia ramasaka kwenye kambi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rimokoribosaka randekeribosindereboko rabashatarabakari rekesederebosaka, kila maficho ya adui tunaendea kwa jina la Bwana. Randerebosaka rekerebokori ramamamama randerebosika rakoribosana rabakaria rekoribostaya manderekazarabakosi rinarabashatarabakari rekezatarabakande rindorobosika rabashatarabakari ramamamama rekozibarabakori retesekerebosika mandarabashatarabako rikasatarabakaria renesekerebosika ramamamama rekesanarabakaria. Neno lako Bwana linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Rekamanderebosita rakayabashata, kama usemavyo Bwana katika Isaya ile 54 mstari ule wa 17, kila silaha ya adui marembo stavia karaba remo shata rabakaria reko baso ribo saka aromasaka, kila mashambulizi ya adui hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, maana tunaye jemedari wa vita reko ribo saka rabakete rindorobostovia rakazeta rabakaria masaka reneribo saka rabako rinarabashata. Kambi zilizoficha vizazi tunazijia kwa jina la Bwana, in the mighty name of Jesus. Makobaya mazerebosika renerebokori ratazanarabakari rekesavakaribosai mandorobosivia rakazatarabakeria mandarabasekerebo rindaraba rekesatarabakoza yandarabashata rekazarabakoria mandarabasakarabako ritasatarabakari manderebosika randarabaka rekesatarabakoria, katika jina la Yesu. Rindarabasaka rekezatarabakoria manderebosaya bakosi rakoria masaya karibosakarabakaria renderebosakarabakarari rendorebosakarabakondi rikazatarabakari ramamamamama radorobosi ramakaria mashata rekerebosakarabakaria randorobosinerebokoria mandarabashari boseke rindarabakata ramamamama ramashata. Tunakemea kila uharibifu rikazatarabakaria mandarabasakarabako rindashatarabakosa yanderebosikarabakaria renderebosandarabakaria. Kambi za wachawi zinateketea kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Rindarabasaka randerebosika, waliopeleka jina lako, biashara yako, ndugu zako kwa waganga, leo tunaharibu hizo kambi na madhabahu zao kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Makerebosaka randarabasaka rabakuria rekezata rabakaria ramashata rabakaria, ile kambi iliyokamata vijana na kuwaingiza kwenye ushoga reto sakatai makarabasaka, leo tunarejesha tabia zao njema ranesekerebosika, tunarejesha utu wao makarane sekerebosata ramashata rabakori rekerebosaka raba manderekoribostavi rakarabasaka rabako ramamamamama rekarabashata rekerebosanarebokoria rekerebokoria masata rekorimosa ramashata. Leo kila kambi ya adui inateketea kwa moto katika jina la Yesu, inateketea kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, inateketea kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Na kila agano ambalo adui amelifanya na kuweka kambi au na kuweka rabasaka reneribo saka rabakori remoshata rendokori bosaka rabakaria rendosika rabakaria, na kila jambo ambalo adui ameweka kambi kwenye mwili wako, kwenye familia yako, kwenye kitanda chako, kwenye mahali popote, leo tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Rikazata rabakate rino koribosaka reno shabakata rene keribosaka rabakaria rene ribosaka rabakane rinarabashata. Wengine adui ameweka kambi kwenye miili yao, hawawezi kukaa bila kufanya masturbation. Leo Bwana anakwenda kukurejesha, anakutoa huko rimo Rabaseke rinda rabakori musaya kanere kazia makoza yanda sakarabakozi renderebo sakarabakaria. Kila aliyefanyika kuwa mtumwa rabashani rekozia mareno rikazi ramakare bosika ramashata rabakoria rekesekere bokori mosaka Ramasaka, na kila aliyefanyika kuwa kijakazi wa mapepo, kila aliyefanyika kuwa kijakazi wa shetani, leo tunamrejesha katika jina la Yesu, na tunaharibu hiyo kambi, tunaharibu hiyo kambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ratevakaya maretokapa renoribosaka renderibosaka. Shetani amekifanya kinywa chako kuwa ni kambi ya matusi, yaani wewe unakuwa sehemu ya uzalishaji wa matusi. Rabasaka rabakeria manderebosika, ninarejesha kinywa chako cha kwanza. Manderikazoya maroba rekesata rabakeria mandoka mazavakoribosaka rekeribosaka rabakaria manderekezata rabakoza yanderebosia makata rekoribosaka. Kuna watu ambao maisha yao yamefichwa, hata hawajui mustakabali wa maisha yao, wali wanaona wengine wamekata na tamaa, wanatamani kujiua, wengine wanasikia na sauti inawaambia ndani yao, si bora ujiue. Aramasekeribosaka, nataka nikwambie mwezi wa 10 Bwana anarejesha rabasaka nafsi yako na akili yako na ufahamu wako, ndugu yangu. Rikazata rabakaria, hiyo sauti inayokusemesha kwa habari ya ujiue sio sauti ya Bwana, bali sauti ya Bwana inakuita. Rekazata rabakaria inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, kila mzigo uliokufunga rakezata rabakaria rendo ribosaka ukafanyika kuwa mtumwa randeseke kwenye kambi ya adui. O ratabaka edabaseka mandorubustuvi rakazate rabakaria. Mwezi wa 10 Bwana nakurejesha kwa jina la Yesu. Rinda kaza rabakoria mashabakova yenderebostovi rakerebostavika ramamamamama rekoribosaka rekeribosaya mandarabasaka rekeribosaya. Adui ameficha, ameyafanya masikio yako kuwa sehemu ya maficho, yasisikie habari njema, yasisikie habari za Kristo. Rinasaka rabakaria makarabashete, leo ninakukomboa kwenye maficho hayo kwa jina la Yesu Kristo. Rindarabasaka, ninamkomboa mume wako aliyowekwa kwenye maficho rikasaka ya wanawake wengine kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkomboa mke wako aliyowekwa kwenye maficho na wanaume wengine kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkomboa mchumba wako aliyowekwa kwenye maficho na mabinti au vijana wengine kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikomboa elimu yako iliyowekwa kwenye maficho. Rinda saka, hapo mwanzo ulikuwa ukifanya vizuri, lakini sasa hivi rinda saka rabakaria, uelewi na umekata tamaa ya kusoma, lakini nataka nikuhakikishie yuko Mungu katika mwezi huu, yuko Mungu katika majira haya, ana mpango na kusudi la kuyatetea maisha yako. Rabastavia karaba renderebosavia, kila kambi iliyoficha hatima yako ninaiharibu katika jina la Yesu. Kila hatima iliyoficha kibali chako ninaiharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ridosta vikarabaza merobostovika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zekamasharabasiva riko rabastavia makari musata rekeribostavia makari musai kejavazovia kata retovazia makori ya masata rinda kaza rabakari moseke. Kuna wakati mwingine rinda saribosika, sisi wenyewe ndio tunakosea, sisi wengine ndio tunaingia kwenye, tunajiingiza kwenye kambi za adui, sisi wengine ndio tunajiingiza kwenye maficho ya shetani. Lazima uwe tayari kutoka kwanza kwenye maficho ya shetani. Mungu anakutaka utoke kwenye maficho ya shetani, ndipo maisha yako yatafunguka, ndipo hatima yako itafunguka, ndipo wateja kwenye biashara yako itafunguka. Retavaserebokoria masaka. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Na ndani ya mwezi huu liko jambo Mungu atalifanya kwenye maisha yako na utamshuhudia Mungu katika viwango vya juu sana. Saa hii tunakwenda katika ombi la pili. Tunakwenda katika ombi la pili ambalo linasema kurudisha mali, baraka, nafasi Na vilivyoibiwa na maadui. Reto Savia Karaba. Kuna watu ambao wamepoteza nafasi kwenye kazi zao, walikuwa na vyeo vizuri, walikuwa na nafasi nzuri katika kazi, lakini leo wamepoteza hizo kazi, wamekuwa ni watu wa kawaida. Rika zana rabakari ya maseke. Kuna watu walikuwa wana mali, walikuwa na fedha, walikuwa na nyumba, walikuwa na kila kitu kizuri, lakini leo hawana tena. Maisha yao yamerudi kuwa sifuri, au maisha yao yamekuwa hayaeleweki, hawaelewi ni wapi wanakwenda, kusudi lao hawajui hatima yao itakuwaje. Kuna watu Bwana aliwakirimia baraka nyingi, lakini leo hawazioni tena hizo baraka. Kuna baraka ulikuwa nayo, kuna vitu mwenyewe ulikuwa ukiona unasema yes, hiki nilikuwa nina uwezo wa kukifanya, lakini leo huna uwezo tena wa kukifanya. Ni nini? Kumbe adui alishughulika na baraka yako, kumbe adui alishughulika na nafsi yako, kumbe adui alishughulika na position uliokuwepo na mali ulizokuwa nazo. Kwa hiyo leo tunakwenda kumsihi Bwana, kila mali, utajiri, kama ni fedha, ni mali, nyumba, gari, I mean, watoto, elimu, Bwana akavirejeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadamu tumeanza na ombi la kwanza la kushughulikia kambi, saa hii tuwe na hakika ya kwamba ni wakati wa kuchukua mali zetu, ni wakati wa kuchukua baraka zetu, ni wakati wa kuchukua nafasi zetu ambazo Bwana alikuwa ametukirimia. Twende mbele za Mungu saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako e Bwana kwa ajili ya kurudisha na kuchukua kila mali ambayo ilikuwa sehemu ya maisha yangu. E Bwana, ninakuomba urejeshe tena, nipe nafasi ya kuichukua, nipe uwezo wa kuichukua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile baraka uliyokuwa umenibariki Bwana, niichukue tena ikawe yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ninakirejesha kwenye himaya yangu, nafasi niliyokuwa ninairejesha katika jina la Yesu. Kiti ambacho nilikuwa nimekaa Bwana, nikarejee tena katika jina la Yesu Kristo. Rita baza rabakoria, kile ile nafasi na kiti ambacho ulikuwa umeniweka Bwana, adui amenitoa, ninarudi tena kwenye position yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mali zote na baraka ambazo Bwana ulinikirimia ninazirejesha katika jina la Yesu. Rikazata rabakova yanderebo savika rabakozia randekeribo sata rabakari, kama neno lako lisemavyo, mpenzi, naomba ufanikiwe kwenye mambo yako yote. E Bwana, ninajua ya kwamba hivi ni vitu ambavyo ulivikusudia niwe navyo, ulivikusudia viishi kwenye maisha yangu, nami saa hii Bwana ninavichukua na kuvirudisha kwenye himaya yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rekamazarabakova yende ribostovia karabasavikerebosaka riko zayamaka rende ribosakarabakaria rende ribostovika rakai mazovai karabastovi retopada basakarabakaria katika jina la Yesu Kristo ninarejesha kwa jina la Yesu. Kama ni kazi inarejea kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni uzao unarejea katika jina la Yesu Kristo. Kama ni masomo, ni elimu, tunarejesha katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Father, I pray to you. Rita baza rabakoria reta rama sekerebosaka oranda rabasaka. Ulimpa binti huyu nafasi ya kusoma mpaka chuo, lakini ghafla waliokuwa wakimsomesha wameacha. Bwana, tunarejesha hiyo baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ulimpa mtu huyu kazi, lakini leo ameambiwa aondoke bila hata ya sababu. Leo tunarejesha kibali hicho kwenye kazi yake katika jina la Yesu. Rinda karabasata rendoribosakarabakaria renderebosaya makova yanderekezi ya makara manerekozia makandi rikozadarabakaria. Kila Bwana mtu ambaye ulimkusudia kupata baraka ya mali, lakini adui amefanya mipango, Hata leo anaishi maisha ambayo haelewi ni maisha ya namna gani. Amekuwa akikulilia, amekuwa akikuita kama wewe usemavyo, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hivyo leo Bwana tunakuita kama siku ya pili Bwana, tukihitaji Mungu tusaidie, tukihitaji Bwana kurejeshewa kila baraka ambayo Mungu ulitupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Retabaza rekeribosa ya makova yanderebosivya randekeribosa karabakaria makaranderebosa rikazanderebokoria retavasa rekoria mazia ranokosti ya makata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, in the mighty name of Jesus. Tunapokuwa tunachukua kila kitu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu irikarabashata renderibosika. Tunaona kwenye Biblia wale wenye ukoma walipogundua ya kwamba rekozinda rabakata ramashane ribokori ya masaka rekeseke, kwenye kambi ile hakukuwa na mtu. Waliamua kuanza kula, walikula na kunywa wakashiba rekeza tarabakaria. Lakini Biblia inasema wakaanza kuchukua vitu na kuzificha, wakaanza kuchukua vitu vya thamani na kuvificha. Nasi tunakuja kuchukua baraka zetu, nasi tunachukua mali zetu, nasi tunachukua watoto wetu, nasi tunachukua waume na wake zetu, nasi tunachukua wachumba zetu, nasi tunachukua elimu zetu katika jina la Yesu. Rikazata rabaseke rindo kozi ya makata, by the force, by the power of the Holy Ghost. Manekezabakova, tunachukua kwa jina la Yesu, tunachukua kwa jina la Yesu afya ya uzima, tunachukua kwa jina la Yesu afya ya uzima rekarabasaka renderebosaka katika jina la Yesu, na tunajitoa kwenye mateso tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajitangazia ushindi, tunajitangazia ushindi katika jina la Yesu. Kila kitu kirejeshwe kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Haijalishi kilichukuliwa kwa njia gani, kama kilichukuliwa kwa njia moja kikarejee kwa njia saba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ratosavia karabasaka rino kozi ya makata rabasaka rinde kezi ya makari ya masaka. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Bwana utuwezeshaye. Asante kwa ajili ya mema na ukuu ambao umetupa siku ya leo. Tumekuja mbele zako Mungu kwa ajili ya kusemezana nawe kwa habari ya kuharibu kambi na maficho ya adui. Nawe Bwana umetuwezesha, maana tunayo hakika ya kwamba Mungu ulikuwa pamoja nasi, umetusaidia na kutuwezesha. Kila kambi ya adui imeweza kusambaratishwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nimeliona jeshi lako Bwana likisambaratisha kila ngome, likisambaratisha kila kambi, likisambaratisha kila maficho ya adui ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuharibu hatima za maisha yetu. Nasi Bwana tunakushukuru tena, hata umetupa nafasi ya kurejesha zile mali ulizotupa, baraka ulizotupa, nafasi ulizotupa ambazo adui aliziiba, lakini Bwana umetusaidia, tumezichukua, ziko ndani ya hema yetu. Asante Bwana, tuna kila sababu ya kukushukuru katika jina la Yesu Kristo. Yamkini kungekuwa na neno jingine la kukwambia rabasaka katika siku ya leo tungekueleza Bwana, lakini itoshe kusema asante, maana tunasadiki ya kwamba Mungu umetusikia, kwa maana sikio lako si zito Bwana. Tunasadiki ya kwamba Mungu umekuwa pamoja nasi na kutusaidia, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana umbariki ndugu mtazamaji huyu anayefuatilia maombi haya. Bwana, sikio lake na macho yake yasiwe ni bure tu, bali akakutane na uweza wako, akakutane na nguvu zako, baraka zako Bwana zikaambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako adui alikuwa ameharibu, tunasema tena katika jina la Yesu Kristo, hataweza tena kuharibu katika jina la Yesu Kristo, maana mkono wako utakuwa pamoja naye. Ninambariki kila mtu anayetazama na anayefuatilia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo ataenda kulifanya ndani ya mwezi wa 10, Bwana likapate kibali, vikafanyike. Kama ni biashara ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Kama ni uzao ukaongezeke, kama ni amani kwenye Familia, kama ni ndoa, kama ni uchumba, kila kitu kikafanyike sawa, maana wewe Mungu si Mungu uliye mbali, bali ni Mungu unayejibu kwa moto. Bariki watoto wako hawa kila mahali watakapoingia, kila mahali watakapokuwa, kila kitu ambacho watakifanya Bwana kikapate kibali mbele za macho yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nami ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninayo furaha kwa sababu ulikuwa umejumuika na mimi katika maombi siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na maombi yetu. Kwa mawasiliano ama kama unahitaji kutuma sadaka ama kutaka kuombewa, basi utatumia namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, utaona utatumia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana au kwa huduma yoyote ile ambayo unataka uhudumiwe. Lakini pia sina budi kumshukuru baba yangu wa kiroho Apostle Francis Amos Shaga ambaye ndiye mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa naye hapa kwa muda, nami amenipa kibali cha kuweza kuendelea kuwa pamoja nawe. Ninayo furaha kuendelea kukuona na kukuhudumia. Karibu tena, usikose tena katika siku ya tatu ya kesho ya maombi yetu ya mfululizo wa kila mwanzo wa mwezi, na Mungu akubariki sana.